Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Mwanakalamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukirimu afya na neema ya uzima, lakini na muda huu ambao mimi na wewe tunawasiliana katika njia hii ya mawasiliano ya kimtandao. Tuna wajibu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbunu alayhima kathiru minan nas, neema mbili watu wengi sana zimewadanganya, as-sihhatu wal faragha, afya njema na nafasi na fursa. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fursa na nafasi hii aliyotupa ya kufanya mawasiliano katika jambo hili. Lakini kwa sababu hii ni sehemu ya maisha yetu, huu muda ni sehemu muhimu sana katika maisha yetu. Kama wanachuoni wanavyosema, huu muda huu ndio kitu chenye thamani zaidi kuliko chochote ninachomiliki mimi na unachomiliki wewe. Huu muda ndio kitu chenye thamani zaidi. Kwa hivyo tuutumie vizuri, tena kwa heshima kubwa, kwa maana ni kitu chenye thamani. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika utaratibu wa maisha ametuwekea taratibu. Ametuwekea taratibu kama anavyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal halala bayyinun wal harama bayyinun, hakika vitu halali vimebainishwa, wal harama bayyinun, na vitu vilivyo haramu vimebainishwa. Wa bainahuma umuru mushtabihati, na kati ya halali na haramu yako mambo yanayotatiza. Sasa kuna mambo ambayo yamepangwa kuwa ni halali na kuna mambo ambayo yamepangwa kuwa ni haramu. Tuelewane, aliye na mamlaka ya kupanga halali na haramu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao ndio walio na mamlaka ya kupanga halali na haramu. Tuliobakia wajibu wetu ni kuzingatia halali kwa mujibu wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu na mtume, haramu kwa mujibu wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu na mtume. Hilo litakuwa ni jambo la msingi sana. Kuna kitu kinachoitwa najisi. Kuna watu wanachanganya kati ya kubainisha halali na haramu, wakitazama vitu hivi vilivyotajwa mfano wa najisi, wakauliza najisi halali au haramu? Najisi si jambo linalotazama katika uwanja wa halali, wala si jambo linalotazama katika uwanja wa haramu. Najisi ni jambo ambalo limekatazwa kisheria kuwa nalo mtu kwa wakati fulani au kuwa nalo mtu kwa mujibu fulani. Na inawezekana jambo likawa najisi kwenye eneo moja lisiwe najisi katika eneo jingine. Kwa maana nasema najisi ni jambo lililokatazwa kutumika au kuwepo katika mahala fulani au wakati fulani, na mara nyingi mambo haya yametajwa kwenye sheria. Katika hali ya kawaida, kila kinachomtoka mwanadamu ndani ya mwili wake na hasa kupitia milango yake ya fahamu, kupitia tupu yake ya mbele na kupitia tupu yake ya nyuma, chochote kinachotoka kitakuwa ni najisi. Chochote kinachotoka kutoka tupu ya mbele au tupu ya nyuma kitakuwa ni najisi. Lakini pia kinachotoka katika mwili, wanasema wanachuoni, illa almanii, isipokuwa manii. Manii sio najisi, pamoja na kuwa yanatoka kwenye tupu ya mbele, lakini sio najisi, kwa sababu nutfatun amshaji ni maji yaliyochujwa yakatengezwa kwa hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unapotoka mkojo, unapotoka kinyesi, unapotoka ushuzi, inapotoka damu, basi hivi vyote ni najisi. Ni najisi kwa maana ikitokea mtu anaudhu kwa mfano, akatokwa na kitu kwenye mwili wake, ikiwa kimetoka kwenye njia ya kawaida kutoka mbele au nyuma, kitu hichi kitakuwa kimetengua udhu wake. Lakini kitu hicho hicho ikiwa hakikumtoka yeye, kwa mfano kimeruka kinyesi cha mwanadamu, kimeruka kinyesi cha mtoto, cha mtu mzima, kikaja kikagusa mwili wako, kikaja kikagusa nguo yako, Tunasema katika mambo ya kisheria, kwa maana kama ulikuwa umetawadha bado udhu utakuwa nao muda wa kuwa najisi hiyo haikutoka kwako, imetoka nje yako ikakufikia wewe, udhu utakuwa nao, ila hautoruhusiwa kufanya ibada ya swala kwa kutumia maeneo hayo au udhu huo au nguo hizo ulizovaa bila ya kusafisha. Lakini ikiwa najisi hiyo imekutoka wewe mwenyewe, itakuwa ni najisi na nguo yako itatakiwa isafishwe kutokana na najisi hiyo, na mwili wako utatakiwa usafishwe kutokana na najisi hiyo, lakini wewe mwenyewe pia utatakiwa uchukue udhu upya kwa sababu ya najisi iliyokutoka. Najisi hiyo ikiwa ni ya mkojo, lakini ni wa mtu mwingine umekurukia wewe, udhu wako hautatenguka, udhu wako utabaki uko pale pale, isipokuwa wewe utawajibika kusafisha najisi hiyo mahali ilipoingia. Kama iliingia kwenye mwili, utalazimika kusafisha mwili wako. Kama iliingia katika nguo, utalazimika kusafisha nguo yako. Hii ni kwa vile vinavyotoka katika njia mbili, mbele au nyuma. Lakini damu ni najisi. Damu ni najisi, lakini ikikutoka damu haitengui udhu, isipokuwa inachafua mahali ulipotoka. Kwa hivyo unatakiwa usafishe mahali ulipotoka. Na damu hii naizungumza kama inatoka sehemu ambayo sio mbele ya mwanadamu, kwenye tupu yake ya mbele wala tupu yake ya nyuma. Ikimtoka mwanadamu damu kwenye tupu yake ya mbele, maana yake huo utakuwa ni ugonjwa. Ama mwanamke atakuwa yupo katika hedhi au atakuwa katika nifasi. Haya mambo yana hukumu inayojitegemea. Haiitwi damu kama ilivyo damu, itakuwa ni hedhi au nifasi, na hii ni damu maalum inayomtoka mwanamke siku maalum kwa sababu maalum. Na hii damu huisha kwa wakati wake ule ule. Ikiisha, ikikatika damu hiyo, mwanamke huyu anatakiwa aoge, ataweza kutawadha, anaweza kufanya ibada yote bila tatizo lolote. Lakini damu inayotoka katika mwili eneo jingine, labda mie nina kidonda, nimejikata, nimechubuka, damu hii haitengui udhu wangu. Damu hii ni najisi, lakini haitengui udhu wangu. Nitakachohitaji ni kusafisha mahali ilipoingia damu ile na kuidhibiti isisambae kwenda eneo jingine. Kwa mfano, nina jeraha katika mwili wangu, nitatakiwa nisafishe damu iliyopo katika jeraha lile na idhibiti damu ile isihame kwenda eneo jingine zaidi ya hapo penye jeraha, na nitaendelea na ibada zangu bila ya tatizo la namna yoyote, kwa sababu damu ile ni najisi. Ikiwa imehama mahali pake palipotoka jeraha ikahamia mahali pengine, nitakiwa nisafishe. Na damu hii ikiwa ni ya mtu mwingine pia, ikinirukia damu kwenye mwili wangu au kwenye nguo zangu, sawa ni damu ya mtu au ya mnyama, damu hii anasema watu wa fiqhi, in kana kathira, itakapokuwa ni nyingi. Uchache wake ni nini? Inawezekana mimi nilikuwa nimeswali, nimeshatawadha, nimo msikitini, akatokea mbu kanitulia kwenye nguo yangu au katulia kwenye mwili wangu, nikampiga yule mbu akafa, pakabakia vidamu kiasi kidogo sana. Tunasema hii damu ya namna hii haina madhara hata kama utabaki ukiwa nayo, lakini damu inapokuwa kwa wingi, hata kama si yako, hiyo ni najisi, haitengui udhu, lakini inafanya mwili wako una najisi. Kwa hivyo huwezi kusali ukiwa una najisi, nguo yako itakuwa na najisi, huwezi kusali ukiwa na najisi. Kwa hivyo tunasema najisi yoyote ile inayotoka nje ikamfikia mwanadamu, najisi hii haruhusiwi kusali nayo mpaka aisafishe, ingawa haiwezi kutengua udhu. Na najisi inayomtoka mwanadamu yeye mwenyewe, hiyo najisi hiyo itatengua udhu, lakini pia itahitaji kusafishwa mahali ilipofikia najisi hiyo, sawa katika mwili au katika mavazi. Kwa hivyo najisi ni jambo lililotamkwa na kisheria kuziwiliwa kufanya ibada ukiwa na jambo hilo. Jambo lolote la kisheria, najisi ni jambo la kisheria lililoziwiliwa na sheria kufanya ibada ukiwa na najisi hiyo katika mwili wako au katika mavazi yako, mpaka najisi hiyo uiondoe. Miongoni mwake ni damu, kojo, kinyesi, matapishi, hizo zote ni najisi, na hata yale maji mepesi yanayotoka mdomoni kwa mwanadamu akiwa amelala.
Wanaita nini ile ute ule ute unaomtoka mwanadamu akiwa amelala, ile ni najisi. Unatakiwa ikikutoka ile usiamue kufuta tu alafu unaingia kusali. Hapana, lazima ukajisafishe, uisafishe. Haitengui udhu wako, lakini lazima uisafishe. Kinachotengua udhu ni kile kinachotoka mbele kwenye tupu ya mbele au tupu ya nyuma, ni kitu au upepo. Katika tupu ya nyuma panaweza kutoka kitu au panaweza kutoka upepo. Vyote viwili vikitoka, unatakiwa ukachukue udhu kwa mujibu wa madhhabu Shafii, kwa sababu kutoka upepo hakumlazimishi mwanadamu aliyetenguka udhu kwa kutoka upepo akasafishe ulipotoka upepo. Atatawadha kawaida tu bila kupagusa palipotoka upepo. Sema sasa logic iko wapi? Kama palipotoka upepo ndipo mmefanya mimi nitenguke udhu, naanza kujisafisha palipotoka upepo, sina shughuli napo. Nasema kwa mujibu wa Shafi, madhali una hakika ni upepo, hakuna kitu kilichotoka, basi tawadha kawaida na utasali au utafanya jambo lolote la ibada bila tatizo. Ikiwa una shaka pamoja na upepo kuna kitu kilitoka zaidi ya upepo, utatakiwa upasafishe hapo palipotoka upepo, na hicho kitu ulichodhani ni zaidi ya upepo upasafishe kabla ya kuchukua udhu sawa sawa, kwa sababu kilichotoka kitakuwa ni najisi sawa, maji maji au kikavu. Wanasema unaweza ukatokwa na kitu kama mchanga, ikikutoka mchanga katika tupu yako ya nyuma, ukikutoka kitu kama mchanga katika tupu yako ya mbele, kimetoka kitu, udhu umetenguka kwa kutoka hicho kilichotoka, hata kama wewe unakiona ni kitu kikavu kwa namna hiyo. Kwa sababu gani? Kutoka kitu huwa ni dalili ya kwamba vipo vinavyotoka. Sasa siku zote mambo ya ibada tunazifanya kwa uhakika. Uhakika ni kuondoa aina yoyote ya shaka kwamba kilitoka kijibe hiki tu au kuna kitu kingine kimetoka. Muda wa kuwa unakubali kuna kitu kimetoka, ondoa shaka, safisha mahali hapo. Naelewa vizuri? Hilo ni jambo la msingi sana katika kupambana na najisi. Narudia tena kusema najisi inayotengua udhu wa mwanadamu ni inayomtoka mwanadamu yeye mwenyewe katika tupu yake ya mbele au tupu yake ya nyuma. Ulitoka upepo au ulitoka maji au ulitoka kitu chochote, udhu utakuwa umetenguka na atakuwa na sharti ya kutawadha baada ya kusafisha najisi hiyo iliyotoka. Lakini najisi ambayo inakuja kutoka nje ya mwili wake, damu ni najisi, mkojo ni najisi, mavi ni najisi, haya yote ni najisi. Lakini kama haikukutoka wewe mwenyewe, ikikurukia ikakufikia, udhu wako haujachanguka. Unachotakiwa ni kusafisha najisi hilo kutoka katika mwili wako au kutoka kama katika mavazi yako kabla hujachukua udhu na kabla hujaamua kufanya ibada ya namna yote. Lakini pia tunasema ipo najisi nyingine inaitwa najisi ya kisheria. Kama Qur'an inasema innamal mushrikuna najasun, innamal mushrikina najasun, hakika si jambo nyingine, washirikina ni najisi. Hii ni najisi sharia, ni najisi ya kisheria. Si kwa maana ukigusana na mshirikina unatakiwa ukajisafishe mahali pa kugusana. Hapana, huyu imani yake imenajisika, maana yake amempa mtu au kitu sifa na hadhi sawa na alionao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni kuinajisi imani, ni kuinajisi tauhidi. Kwa hivyo hii nayo ni najisi, lakini ni najisi ya kisheria. Kunayo najisi hii ya ainia inayoonekana, basi inatakiwa isafishwe kwa namna yote, ikiwa ni ya kwako au imetoka kwa mtu mwingine. Ili jambo ni la msingi sana katika kuliangalia. Na kila najisi maana yake ndani yake kuna uchafu na kuna madhara ambayo yanaweza kudhuru afya yako au kuharibu afya ya watu wengine, mbali na kuwa najisi hiyo itafanya ibada yako isikubaliwe.